Karibu tuzungumze na makamu mkuu wa shule wa Meta. Tuko sawa? Karibu tuzungumze na makamu mkuu wa shule wa Meta Sekondari, ikiwa hapa kuna historia kubwa sana ambayo mimi nimefurahi kuifahamu. Unamfahamu Wema Isaac Sepetu, shabiki wa Yanga? Unamfahamu JB, shabiki wa Simba? Unamfahamu Zakaria Thabit Zakaria, Thabit Chumu Zakaria, Zaka Zakazi, ofisa habari wa Azam FC, amesoma hapa. Unamfahamu wewe Fredi Mbuna, amecheza hapa. Wachezaji wengi sana, so Kidogi Hunter, wengi wamecheza hapa, wametokea Meta. Sasa kuna jambo ambalo tunalisikia kutoka kwa makamu, lakini Zaka Zakazi yupo hapa na yeye kuna jambo ambalo anataka kuongea. Zaka amesoma hapa, watu wengi wamesoma hapa. Mwalimu, habari yako?
Salama kabisa
Kwema?
kama unavyotuona.
Amekuja hapa Zaka Zakazi. Niambie, una lipi la kuzungumza na Watanzania? Zaka amesoma hapa, lakini pia tupo na vijana hapa.
Asante sana. Awali ya yote naomba nijitambulishe.
Naam.
Mimi naitwa Mwalimu William Chaponda, makamu mkuu wa shule wa Meta Sekondari. Kwa kweli hatuna maneno mazuri sana ya kutoa kama shukurani kwa kijana wetu, mpambanaji wetu, mdau mkuu Zakaria Thabiti au Zaka Zakazi, msemaji wa Azam Football Club.
FC. Yupo sogea bwana, karibu.
Kwa kweli tunajisikia raha sana tunapoona kijana aliyepita hapa pamoja nasi leo anakumbuka kurudi nyumbani kuja kuongea nasi, kutupa maarifa ili tuweze kusonga mbele sana. Kwa kweli tunamshukuru sana na tunatamani sana na wengine na wengine wawe na moyo huu ili Meta yetu irudi katika ubora wake wa kumetameta kwa juhudi na maarifa.
Ndio. Ndio.
Meta Sekondari inajishughulisha na mambo yafuatayo. Inatoa elimu ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha sita, lakini pia inatoa elimu ya ufundi, tuna ufundi magari, umeme na udereva. Lakini tumeona sasa tuje na programu hii maalum ya kuanzisha hiki kituo cha mafunzo ya mchezo huu wa mpira wa miguu kwa wavulana na wasichana. Kwa kweli tuko katika hatua za awali kabisa, na ndio maana wadau kama ninyi mnapokuja kututembelea tunajisikia raha sana na tuweze kupata yale ambayo sisi hatuyajui ili tusonge mbele zaidi. Meta Sekondari kama wengi wanavyoifahamu imewatoa vijana wengi sana walioweza kucheza timu mbalimbali hapa nchini. Kwa uchache watu kama kina Dani Mrwanda, akina Mwamwanda, akina Primus Kasonso, lakini kuna mwanariadha mashuhuri sana Mwinga, Luiza John alisoma hapa. Lakini Eliud Mpepo ndo toleo la sasa.
Elita Mpepo. Ndio.
Bado jipya jipya kabisa liko kwenye makaratasi.
Yupo Mtibwa Mpepo. Yupo Mtibwa Sukari
Yuko Mtibwa sasa. Lakini pia tuna wasanii maarufu hapa nchini wamepita hapa.
Ndio.
Lady Jaydee, Mama Machozi alikuwa hapa hapa.
Ndio.
Bahati Bukuku, akina Wema Sepetu kama mnawasikia.
Ndio.
Lakini kuna dada moja na kipindi chake cha Mboni Show, naye ni products za Meta. Ni kwa kweli orodha ni ndefu. Mpayo ametoka hapa. Kwa hiyo tunaomba kupitia fursa hii wale wote waliosoma Meta, hebu wajaribu kuunga mkono juhudi za Zaka Zakazi za kurudi nyumbani kuja kuipa maarifa shule yake ili iweze kuwa bora zaidi.
Ndio.
Meta ilikuwa na utaratibu wa vipindi vya michezo kama kawaida, lakini tumeona katika dunia ya leo ni vyema tukawapa maarifa hawa vijana vya kisheria ili hata atakapotoka hapa awe analindwa kwa misingi ya kisheria. Kwa hiyo tunaingia mikataba nao maalum pamoja na wazazi wao kama mameneja wao, ili hata atakapotoka hapa kuwe na kitu kitakachokumlinda huko aendako. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa Watanzania wenzangu na wazazi wenzangu kwamba kama unayo kijana, unaye mtoto pale nyumbani ana ndoto za kufika mbali katika mchezo huu wa mpira wa miguu, mlete Meta Sekondari. Na akifika Meta Sekondari na walimu wakijiridhisha kwamba uwezo wake ni mzuri sana, huyu anaweza kasoma bure masomo yetu ya ufundi au ya sekondari.
Ndio.
Lakini wengine tunawapa punguzo la ada kulingana na viwango vyao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwamba tuwaruhusu watoto awe wa kike au wa kiume waje wachote maarifa hapa kupitia walimu wetu waliobobea, nao watakuja wataeleza nini wanakifanya. Tunaye mwalimu wetu wa mpira Bwana Nseka, yeye ndiye anayefanya shughuli hizi za kila siku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naomba naye aje atoe machache kuhusu kituo chetu cha Meta Football Academy. Asanteni sana.
Nashukuru mwalimu Football Academy ya Meta. Kwanza nimefurahi kukutana na mwanamichezo mwenzangu. Kwema.
Kwanza mtu mzima niamkie bwana.
Shikamoo, ndo ilikuwa inafuata. Yaani kwanza kwema, uko vizuri?
Hizo vijana mnasema heshima yako au sio? Zaka za kazi bwana, anasema heshima yako. Bwana marhaba.
Shikamoo. Ehe, niambie.
Kwanza karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Ndio lete habari sasa.
Meta Academy, hii ni academy ambayo wewe unaiongoza ya kimichezo, ipo chini yako. Vijana unaonaje? Lakini licha ya kuwaona tu, wametembelewa na kijana ambaye alikuwepo hapa, sasa kaka yao alikuwepo hapa, sasa hivi ni afisa habari wa kuaminika wa muda mrefu wa Azam FC, Zaka Zakazi.
Kaka yao. Tajiri sema. Timu tajiri tunakataa kweli.
Ni timu tajiri, timu yenye pesa, ina basi la ardhini.
Maana ina vyanzo vyote, choo humo ndani, mimi nafikiri basi mwenyewe nikipanda labda niwe maiti. Maana unajua kuna wakati maiti inapanda ndege wakati ukiwa hujapanda.
Ehe. Okay.
Ila sasa labda kuna swala moja wanapenda kuongea Kiswahili kimoja. Usiulize mbwa anajisaidia wapi wakati mkio unauona.
Okay.
Zaka alishamaliza. Kwa sababu hapa ndio chimbuko la mimi mtu akandaziwa bwana.
Kabila gani wewe? Sawa, ehe, tuendelee.
Si umeelewa eh? Sasa maana yake amerudi nyumbani kwa ajili ya kukumbusha watu kwamba na mimi naenda kuisupport ile kazi inayofanywa na wenzangu. Hiyo ni kongole kwake. Kwa sababu gani? Kesho na kesho kutwa atapokaa kule kwenye Azam na nini, anasema bwana, lakini kule kuna kituo kizuri cha michezo, ila mimi nimekitembelea, hebu tukaangalie pale. Au sio? Kwa sababu anasemaje, hata mwanamke ukitaka kumuoa unaangalia matunzo yao alitunzwaje kwao. Sio unamkuta barabarani unasema nimeoa. Kesho mkigombana utamlalamikia nani? Si nyewe makosa yako. Kwa hiyo unafuata mitiririko kwamba huyu mtu kaandaliwa. Kwa hiyo na sisi tunachukua mtiririko wa kama mfano wetu, lazima tuwasifu Azam wako vizuri.
Ndio.
Wanasema binadamu wako mapungufu, lakini kwa asilimia kubwa Azam wako vizuri.
Azam FC. Ndio.
Wako vizuri kuandaa vijana. Sasa sisi kwa nyanda za juu kusini tumejua hata kiserikali huku hakutakuwa na kituo cha michezo, shule maalum za michezo. Kwa hiyo sisi tukasema hapa hapa ndo tunapiga goli ndani ya sio 18 mita 6, maana ukosi pale hata ugoko unafunga. Unafunga. Kwa hiyo na sisi tumeamua tuanzishe, na washukuru walimu wangu na washukuru hata wadau ambao hapa wametusapoti, na kubwa hata wa vijana ulioona hapa sio wana Mbeya, ni watu ya Tanzania. Kwa mfano kuna mtoto anatoka Zanzibar, kuna mtoto anatoka Manyara, kuna mtoto anatoka Iringa huyu hapa Mlambwa, au sio?
Ndio.
Kuna mtoto anatoka Mbozi, tunasema zamani tumgoje, wana wachuna ngozi zamani tumleshe. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kitendo hiki kilichofanyika kinaleta busara. Walikuja watoto kama 100. Tumechuja ndio tumepata 25.
Okay.
Hivyo leo ndo wanaripoti hivi. Kwa hiyo lengo la haya mambo tunayofanya kwamba mtoto anacheza mpira na mpira kustaafu kwake miaka 30 32. Umejitahidi sana, ndio kama kina Kagere wale miaka mingi, lakini je, baada ya mpira utaenda wapi? Kama alivyokuwa mkuu wa shule sasa hivi Zaka Zakazi anaongea na mkuu wake wa shule. Huyu ana kazi yake. Kwa hiyo huyu mtoto apate kazi, ndio maana wengine ambao wamekuja ambao kupata elimu tunawaingiza kujifunza hata ufundi. Au wengine wanaendelea kurudishwa kwenye elimu yao kwa njia nzuri, huku anacheza mpira, huku anafanya ufundi. Na nakupe sifa moja. Mtoto anayecheza mpira alafu na kusoma, ile thinking capacity yake inakuwa ni kubwa. Unaona bwana, ni kubwa. Na ukizingatia na hali ya hewa ya kwetu Mbeya. Kwa hiyo mtoto anacheza vizuri na tunawaepusha na makundi hatarishi. Alafu vile vile hapa hapa kuna mikataba walioingia ni mizuri. Sisi tunamchukua mtoto mtaani, mzazi wake anasaini, mpaka serikali ya mitaa itasaini au mtendaji wa kata atasaini. Kwa sababu gani? Tunaogopa huyu mtoto anaweza akawa na matukio ya ajabu, tukaja kumleta hapa akatuletea matatizo mengine. Kwa mfano, sasa hivi watoto wadogo wanaingia kwenye matukio ya hatarishi, wizi, ujambazi, mwingine labda kampa mtu mimba, mnampokea, kumbe kaja kujifichia kwenye kichaka. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya uthibitisho ule, najua huyu bwana tumempata mtu sahihi, msafi.
Mtu msafi kabisa.
Kwa hiyo ndio maana hilo tunalifanya, na hivi tuna zoezi la kutembelea wilaya zote za mkoa wa Mbeya, na tumeanza na Chunya kwa ajili ya kupata wengine, ila sio wanaume tu, na watoto wa kike tunawachukua. Alafu akitoka hapa nitafurahi siku moja mdogo wangu Zaka Zakazi tumwalike wakati tunagawa certificate. Mtoto anapewa cheti cha mpira.
Ndio.
Kwanza cheti cha shule na cheti cha soka kipo.
Okay, okay.
Umeelewa? Na hao watakuwa na vitambulisho maalum vya kuonyesha mwanasoka.
Yaani japo ni mwanafunzi lakini ana mwanasoka.
Mwalimu, nikushukuru sana. Kabla sijazungumza na nahodha hapa, nimzungumze kwanza na Zaka Zakazi mwenyewe. Babu Zaka, tupo nyumbani.
Naam, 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 naam.
Kwema.
Kwema kabisa.
Faraja kiasi gani kuwa eneo hili ambalo ulikuja hapa na dumu lako na fagio lako, ukafagia, ukachapwa fimbo Zaka, ukachelewa, ukaadhibiwa, ukasoma, ukafaulu, ukawa afisa habari wa Azam FC?
Hakika nikikumbuka nakumbuka kauli mbiu ya shule kwamba Meta ina metameta kwa juhudi na maarifa. Hiyo ndo kauli mbiu iliyotujenga tangu wakati huo. Tulikuwa tunahangaika kumetameta na tunametameta kama ambavyo ilivyo. Meta kwa upande wa michezo mambo mengi yamehusika huko, lakini kwa upande wa michezo Meta iliwekeza tangu zamani sana. Alizungumza mwalimu hapa, kulikuwa na mwanariadha Luiza Johni aliwakilisha Tanzania katika mashindano mengi Commonwealth huko ameenda na wapi. Lakini kwenye mpira tumetoa wachezaji hapa miaka na miaka. Bahati mbaya sana mimi sikujaliwa kipaji kikubwa cha kunifanya nifike huko juu
Cha kucheza boli, usifiche fiche hapa. Kipaji kikubwa cha kucheza mpira.
ya cha kucheza mpira, kwa sababu na historia yangu ambayo ilinidumaza kipaji changu. Lakini kwa anyway bado nipo kwenye mpira na mpira wangu ulijengwa hapa pia, kwa sababu niliishi humo kwenye mpira nikiwa na wachezaji wakubwa sana kwa wakati huo. Tulikuwa hapa, mimi wakati najiunga hapa kuna watu walikuwa wanamaliza wakina Nebo Bukumbi, kuna mchezaji mmoja kwa Nebo Bukumbi, baada ya kutoka hapa akaenda Yanga. Nadhani huko 96, 95, 96 huko nyuma. Lakini baada ya pale ndio utitiri ulikuja, walikuja wakina Samson Mwamanda, alikuwa anaitwa Lilian Tula Mwambea. Akatoka hapa akaenda Tanzania Prisons, baadaye akaenda Yanga, akastaafu baada ya kupata majeraha, lakini kwa bonge moja namba 2. Prince Kasonso, fundi mmoja hatari sana. Ile Simba inakwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa 2003, yupo pale. Wakina Ngade Chabanga, midfielder fulani hivi, yeye naye baadaye akaja akazunguka huko akaja akacheza Tanzania Prisons, afu baadaye naye akaenda Yanga. Wengi mno walikuwa hapa. Kwa hiyo ile inakwenda inarudi mpaka miaka ya katikati, wakati sisi tunatoka, mimi namaliza ndo akina nadhani mwaka uliofuata wakamaliza akina Dani Mrwanda, au kama miaka miwili baadaye Dani Mrwanda naye ni mdogo wangu na alikuwa hapa. Nasikia mpaka wakina Ruta Mpepo hao wamekuja baadaye, sasa sisi tushatoka. Lakini wakati sisi tunacheza hapa, wakati tunasoma Meta tunacheza, tulidominate kwenye mpira nyanda za juu, yani ile timu ya UMISETA ya mpira wa miguu ya nyanda za juu kusini, 70% ya wachezaji wake kwa wanatoka Meta Sekondari. Mwalimu wangu wa michezo wakati huo yuko hapa, Mwalimu Mangoka, nakuomba mara moja hapa.
Mwalimu Mangoka.
Mwalimu Mangoka, nataka nikwambie bwana Lwatan, huyu mwalimu sisi tulimuita,
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, ujambo?
Sijambo, ehe.
huyu ndo alikuwa mwalimu wetu wa mpira na michezo kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Sasa sisi tulimuita Alex Ferguson. Nitakupa kisa chake.
Sir Alex Ferguson.
Sir Alex Ferguson, nitakupa.
Ndio.
Alikuwa kabla Alex Ferguson hajaitwa Sir. Kilichomfanya aitwe Sir baada ya kushinda treble, kushinda mataji matatu makubwa 99, ikiwemo Champions League, ndio ilikamilisha ile. Sasa ule mwaka na huyu ndo alipata jina la Alex Ferguson. Ilikuwa kwenye UMISETA kitaifa, inafanyika Tanga kitaifa, mgeni rasmi waziri wa michezo Juma Kapuya. Tuko kwenye ile michezo nyanda za juu kusini ikakutana na kanda ya mashariki. Kanda ya mashariki inaundwa na wachezaji wengi kwa timu ya taifa ya vijana, na walikuwa wanatumia basi lao limeandikwa Vijana Stars. Lile basi nadhani alitoa Kipingu kwa ajili ya Vijana Stars, na wachezaji wengi wa timu ya taifa ya vijana walikuwa wanasoma Makongo kwenye shule ya Kanali Kipingu. Kwa hiyo tukakutana nao kule wakina Eli Morris. Eli Morris alikuwa kijana mmoja anasoma Ifakara Sekondari, alikuwa striker mmoja hatari sana. Baadaye akaenda Yanga. Kabla Yanga alicheza Prison. Akiwa Prison akawa mfungaji bora wa ligi kuu 2002. Sasa wakina Kaseja, wakina Niko Nyagawa, wakina Pawasa. Pawasa ndio kwa kitasa wakati huo.
Pawasa huyo.
Boniface Pawasa.
Ndio.
Tumecheza wale wametufunga 2-0 mpaka dakika kama inakwenda dakika 80 hivi 2-0. Mwalimu huyu akamsomesha mtoto mmoja anaitwa Charles Lokelo.
Ndio, mwalimu unamkumbuka?
Anamkumbuka kijana.
Namkumbuka.
Alikuwa anasoma form 1 yule kijana.
Hata picha ninayo wakati namwelekeza anapoingia.
Hata picha.
Alikuwa anasoma form 1 yule kijana. Sasa imagine mko kwenye
Tugeukie tuangalie hivi kamera.
Mko kwenye mechi ngumu kama hiyo, alafu mwalimu kama anafanya masiara, mtu wa form 1 anamleta hapa. Bwana mtu akaenda akapiga hat-trick. Huwezi amini. Sasa huo muujiza ndio aliofanya Alex Ferguson kwenye finali ya Champions League Manchester United na Bayern Munich. Aliwasimamisha, alimtoa Dwight Yorke na Andy Cole ambao ndio kwa ma striker wanaotegemewa sana. Akamuingiza Solskjaer, huyu Solskjaer alikuwa kocha juzi juzi hapa. Ole Gunnar pamoja na mtu mmoja kwa Teddy Sheringham. Wakaingia wakaenda kusawazisha magoli wakashinda dakika 90.
Mmoja akafunga akasawazisha, mwingine kapiga la ushindi, Manchester mabingwa. Sasa ule muujiza ndio aliofanya mwalimu. Kwa hiyo mwalimu naye akabatizwa pale pale Sir Alex Ferguson kwa ile sabu aliyofanya. Lakini kimsingi ni kwamba wachezaji wengi sana wamelelewa hapa, wamekuwa hapa. Wakina huyu kocha wa timu ya vijana ya Yanga alikuwa juzi hapa nani?
Kocha wa timu ya vijana.
Beki alikuwa beki Mbuna, Fred Mbuna.
Ndio Fred Mbuna.
Ya Fred Mbuna alikuwa mpaka nahodha wa Yanga, alikuwa hapa pia. Kwa hiyo tunasema wachezaji wote wale ambao walikuwa Meta nyakati hizo, Meta inawahitaji kwa sasa kwa sababu ina program kubwa kuliko ile iliyokuwa wakati ule, kwa maana kwamba sasa imekuja kabisa academy. Wakati ule ilikuwa sio academy, ilikuwa shule tu inalea wachezaji, lakini mnakuwa wanafunzi mnafanya mazoezi ya kawaida. Sasa ikiwa academy maana ina mtaala kabisa wa michezo hasa football. Kwa hiyo mimi ningetoa wito kwa wanameta wenzangu, alumni wote wa Meta, hasa wale ambao waligusa dimba hili, kwa sababu uwanja ni huu huu, uwanja ni huu huu. Warudi kuja kuisupport timu yao, shule yao. Kuna vijana sasa wanataka kutimiza ndoto kama wao ambao wametimiza. Samson Mwamanda, rudi hapa. Ngade Chabanga, rudi hapa. Fred Mbuna, rudi, vijana wanakusubiri hapa. Prince Kasonso, rudi hapa, vijana wanakusubiri. Tuje jamani, tuje tuisaidie shule yetu. Shule inataka kuinuka tena, izalishe watu wengine, turudi kwenye timu ya taifa. Wakati ule kikosi cha timu, kuna timu moja ya ligi kuu ilikuwa inatoka mkoa wa Mbeya. Sasa hivi ile sehemu ni mkoa wa Songwe, Tunduma. Ilikuwa Tiger. Tiger ilikuwa na wachezaji wanasoma hapa. Sasa hivi Meta haina wachezaji wa ligi kuu. Yaani wale ambao wanasoma huko wanacheza ligi kuu. Tulikuwa nao wakati ule tunacheza, wenzetu wanacheza ligi kuu lakini wanasoma Meta. Unaona ilivyokuwa? Turudi, tunataka turudishe hizo enzi. Kwa hiyo kama tunarudi hivyo ndo hawa vijana tutakuja kurudisha. Kwa hiyo mimi natoa wito kwa wote ambao tulikuwa hapa, turudi shuleni kwetu. Mimi binafsi nimerudi hapa kuja kuangalia, nimevutiwa sana na hili, na kwa niaba ya klabu yangu Azam Football Club tatoa mipira mitano kwa ajili ya kuendeleza vijana hawa.
Ndio.
Kwa hiyo na wengine ambao watakuja kufanya hivyo wafanye, ili Meta iendelee kumetameta kwa juhudi na maarifa.
Ndio mwalimu anakushukuru hapa.
Asante sana.
Mwalimu Zaka Zakazi, mimi namuita Babu Zaka, tuna masihara sana mimi na yeye huyo. Anatoa mipira mitano. Faraja kiasi gani kwako kwa ufupi sana?
Yaani ni faraja kubwa sana. Itarudi Meta ile ya zamani, alafu itazidi tena zaidi ya ile ya zamani. Kwa hiyo hata nilikuwa naenda kupeleka timu ya Miseta kule, naweza kuweka kuanzia namba 1 mpaka namba 11 ikawa Meta na ikachukua ubingwa kitaifa. Kwa hiyo najua sasa hawa, kwa sababu tumepita katika mapito, hawa ndio watakuwa zaidi kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hiyo tunaomba vijana wote waliosoma hapa watoe ushirikiano ili tuinyenyue Meta, tuirudishe Meta na tuizidi kuwika zaidi na zaidi.
Nikushukuru sana. Nimpate hata mchezaji nahodha hapa, neno la mwisho la shukurani kwa Zaka, lakini na wewe waite ambao walicheza hapa, si ndio? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Gift Peter Nyondo. Mimi natokea mkoa wa Songwe Tunduma pale boda.
Unazungumziaje jambo hili ambalo amelifanya Zaka Zakazi?
Jambo hili jamani ni jambo zuri sana kwetu sisi vijana kwa sababu ametuokoa katika mambo mabovu ambayo ya makundi humo mtaani na ametufanya sasa tunang'aa katika mambo ya soka.
Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru sana na tushukuru sana sana Azam na pia tunashukuru sana Baraka Mpenja TV, tunashukuru sana. Ndio.
Nikushukuru ndugu yangu, na mimi nikushukuru wewe sasa.
Nashukuru sana baba.
Kuna Mzanzibar huyu ametoka Zanzibar. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema, kwema. Mambo yanakwendaje?
Kutoka Zanzibar mpaka Mbeya.
Mpaka Mbeya.
Unasemaje kwenye hichi ambacho amekifanya Zaka?
Kwanza kabisa kwa ufupi, kwa jina naitwa Ikram ya Chilo, natokea Zanzibar, kisiwa cha Unguja. Kwanza kabisa alichofanya Zaka Zakazi navyoweza kumuita ni kizuri sana, sababu kama una kipaji lakini upo mtaani huwezi kupata eneo la kuweza kuendeleza kipaji chako, inakuwa changamoto. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri sana, naamini kama alivyotangulia kusema mwalimu kwamba Meta itakuwa zaidi ya mwanzo.
Itametameta zaidi.
Itametameta zaidi.
Eh bwana, nikushukuru.
Nashukuru sana.
Na mimi nakushukuru ambaye umenitazama na tamatisha hapa. Kuna jambo hapa eh? Tunamalizia hapa.
Nimekumbuka kitu hapa. Unajua hapa nilipotaja Tiger, ile Tiger ambayo ilichukua wanafunzi wengi ikaenda na ikapanda mpaka ligi kuu. Sasa ili sio tu ilichukua wanafunzi, hadi mwalimu wa michezo hapa. Ikamchukua Tiger, akaenda akapandisha ligi kuu ambaye alikuwa mwalimu wa Meta.
Ndio.
Alafu baadaye akachukuliwa na timu inaitwa Ufundi. Kuna chuo cha magereza cha Ufundi hapa Rwanda. Kikamchukua, akaipandisha timu daraja. Ile timu sasa hivi ni Tanzania Prisons. Kwa mwalimu aliyopandisha Prison alikuwa mwalimu wa hapa.
Aha.
Ndio akaenda kupandisha Tanzania Prisons. Kwa hiyo hiyo kitu ikae kwenye kumbukumbu zako.
Hii lazima tuiweke, tuinoti noted.
Iweke pale na ibold.
Nakushukuru wewe umenitazama kuanzia mwanzo mpaka hapa napotamatisha. La ziada natoa wapi kama tayari Babu Zaka ameshakamilisha. Naitwa Watan Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Mringo. Kwa heri.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow.